Yani hii Hindi division tuko na shida ya maji sana. Kuanzia hapa Baragoni tumeathirika ya kutosha, Mswakini, Perabudhai, Ndununi, Ngini, hizo vijiji havina maji kabisa.
Nduguni Mswakini.
Yani si ati mambo ya maji kuletewa kwa mtungi, maji ya mtungi nayo haiwezi kututosha. Kwa hivyo walikuwa tunaomba ukiwa kama serikali ama mashirika mfanye namna na sisi pia tunufaike, tupate maji. Maji ndio uhai. Tuna muda kama miezi 4 saa hii, na tuseme miezi 4, na kila mwaka kiangazi hiki huwa kinakuja kwa kila mwaka, ni season hii inatupitia, si mwaka mmoja wala si miwili, kutoka mimi ni mdogo, kutoka baba zangu mpaka babu zangu. Na tatizo kama hili huwa tunaletewa vile tuna survive kusurvive, tunaletewa na maji na gari. Ikiletewa leo tuchote kwa mitungi, kila mtu kama ni nne nne, kisha tukae, baada ya siku 4 ndio gari lije. Unajua hapa kuna mtoto amekunya, kuna mtoto amekojoa, kuna wewe mwenyewe unataka kuoga. Tunaweza kaa hata siku 3 hivi tusioge.
Kwa hakika tumekuwa na changamoto mingi hii miaka karibuni, kwa sababu kuna shida mingi wakati huu wa ukame. Huwa hata chakula watoto pia kwenda shule wanakuwa ni shida, kwa sababu zamani kulikuwa na shule, kulikuwa na chakula, lakini saa hii wanaenda shule wanarudi na njaa, watoto wanateseka kiasi. Moto zaidi ni kwa sababu ya hii season ambayo tuko nayo. Singependa kurudia, lakini ni tatizo sugu ambalo ni shida ya maji. Wakati wa nyuma tulikuwa tunasaidiwa pengine na Amupawa namna hiyo, lakini saa hii hatuna msaada. Pengine watu wa jeshi hapa watusaidie, nao ni siku moja, alafu miji mingine namna hiyo inakuwa ni shida kwa jumla. Saa hii hivi kulivyo, naona watu ni kidogo mjini, wingi wanatafuta vipi watapata maji, na ambapo shida ya maji imekuwa ni changamoto na ni uhai kwa jumla ambao tunateseka nao.